Hasla.
Asante sana. Sasa tuende Kimilili, Didmus Barasa.
Bas. Kakamega eh! Kakamega ya. Kakamega eh! Mimi nataka kuambia watu fulani hapa Kenya kwamba the power of the people of Kakamega in deciding who will be president of Kenya is bigger than Uhuru Muigai Kenyatta. Ningependa kuambia wale wakora tena kwamba hapo nyuma Rais Uhuru Kenyatta wakati alimtafuta mzee Moody Awori kuwa mwenyekiti wa pesa ya ambaye inasimamia mambo ya michezo hapa, alisema vijana ni wakora, vijana hawaaminiki. Sasa kinaya ni kwamba the irony is, wakati rais unaita vijana State House, unawaambia ya kwamba utawapeleka so that they can have a good future, na unawaonesha mzee wa miaka 78 na wewe umefika wakati ya kwenda nyumbani. Wakati gani ambao umegundua kwamba vijana wa Kenya ni wa muhimu katika kuendesha shughuli ya serikali hapa Kenya? Vijana hoye! Vijana hoye! Ya mwisho, hii timu yetu ya Kenya Kwanza ndio iko na experience ya kukarabati uchumi wa Kenya. Wale wengine hawana experience ya kuunda uchumi ya Kenya. Wakati mimi nilioa msichana mrembo, sikukuwa nimejua huyu msichana nitamkamata wapi ndiye afurahi. Nilianza kutafuta kwa miguu wapi, kila mahali napeleka mkono, lakini nikagundua wakati moja mkono ikiingia mahali anakaa anakufa kifafa namna hivi namna hivi namna hivi. Sasa leo siku hizi nimegundua nikifunga mlango napeleka mkono hapo. Wakenya, don't gamble with your future. The future is with William Samoei Ruto. Your future is with Musalia and Moses Masika Wetangula. Wacha nione watu ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Sasa tuende Vihiga, Mheshimiwa Kagesi wa chama cha ANC.